Habari kamili. Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesifu uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo kati ya Zanzibar na Cuba na kusisitiza dhamira ya kweli walionayo wananchi wa Zanzibar kuendeleza uhusiano na ushirikiano huo. Tupate taarifa zaidi.
1 plus 10, 10 years time. Okay, 10 people. 10. Okay.
Akizungumza na makamu wa rais wa Cuba Mheshimiwa Salvador Antonio Valdes Mesa ambaye yuko nchini Tanzania kwa ziara rasmi, Dr. Shein amesema kuwa sasa ni wakati mwafaka kuangalia maeneo mengine zaidi ya ushirikiano kwa manufaa ya wananchi wa pande zote. Dr. Shein amebainisha kuwa miaka 52 ya uhusiano na ushirikiano kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Cuba imeshuhudia mafanikio makubwa ambayo yameridhisha kwa pande zote. Amesema Zanzibar inajivunia uhusiano wake na Cuba kwa kuwa ni rafiki wa kweli na kuieleza hatua ya Cuba kuwa ni nchi ya kwanza kuitambua Zanzibar mara tu baada ya mapinduzi ya mwaka 1964 yaliyouondoa utawala wa kisultani inathibitisha urafiki huo. Chini ya ushirikiano huo, Dr. Shein amesema Zanzibar imekuwa ikifaidika na misaada ya kimaendeleo na kuongeza kuwa misaada hiyo imekuwa chachu katika kuimarisha juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwaletea maendeleo wananchi wake. Dr. Shein ametumia fursa hiyo kuishukuru serikali ya Cuba kwa kuridhia ombi la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar la kuwatumia walimu madaktari wa Chuo Kikuu cha Matanzas cha nchi hiyo kubaki kufundisha katika skuli ya sayansi za afya na tiba ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, hatua ambayo inaimarisha chuo hicho. Katika mnasaba huo, Dr. Shein ameeleza umuhimu wa kuwepo ushirikiano wa karibu kati ya SUZA na chuo kikuu hicho, hasa katika masuala ya utafiti ili kuimarisha uwezo wa SUZA kwa njia za kubadilishana na kutembeleana. Aidha, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amemweleza makamu wa rais huyo wa Cuba kuwa yako maeneo mengi ambayo Cuba na Tanzania yanaweza kushirikiana ikiwemo uvuvi, viwanda vya kusindika mazao ya kilimo, utalii, biashara na uwekezaji katika nyanja mbalimbali. Kwa upande wake, makamu wa rais wa Cuba Mheshimiwa Salvador Antonio Valdes Mesa ameeleza kuwa ziara yake hii inalenga katika kuimarisha na kuendeleza uhusiano wake na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao una historia ndefu. Amesema amefurahi kuwa ziara hiyo imemfikisha Zanzibar, mahala ambapo ni moja ya mfano wa mafanikio na ushirikiano wa wananchi wa Cuba na nchi za nje katika masuala ya afya. Makamu wa rais huyo amemshukuru Dr. Shein na wananchi wa Zanzibar kwa mapokezi mazuri waliompa na amefurahishwa na jinsi wananchi walivyoonyesha upendo na ukarimu kwake na ujumbe wake. Mazungumzo hayo yalihudhuriwa pia na viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.